Marekani anaogopa nini? Urusi akitumia nyuklia, maana yeye alitumia Nagasaki na Hiroshima. Kadyrov ndiyo ameikomboa Donetsk na Luhansk People's Republic, na mtaalamu huyu aliitwa na kupewa tuzo na uongozi wa People's Republic of Donbas, na ndiyo maana baada ya wanajeshi wake kufanya kazi kubwa, Vladimir Putin akaomba wakapumzike, na baada ya wanajeshi wa Chechnya kwenda mapumzikoni, tukaona Ukraine amepata nguvu. Kilichomrudisha tena Ramzan Kadyrov kwenye mapambano ni baada ya makamanda wa Urusi kufanya blunders kule Kharkiv, na ndipo mtaalam Ramzan Kadyrov, chawa wa Vladimir Putin, akaongeza wanajeshi 10,000. Baada ya kufanya hivyo, tukashuhudia Marekani anamwekea vikwazo Kadyrov na familia yake yote. Dah, jamaa na wanyoosha manyang'ao mpaka wanaweka vikwazo vya kiuchumi. Ifahamike ya kwamba katika historia ya dunia, taifa pekee ambalo limewahi kutumia mabomu angamizi ni Marekani peke yake, na Marekani ametumia mabomu angamizi, yani atomic weapons, mwaka 1945, kipindi ambacho Uingereza ameshindwa vita, ndio Marekani akaenda kupiga Nagasaki na Hiroshima. Lakini baada ya hapo Marekani mwaka 2018 alitumia mother of all bombs huko Mashariki ya Kati na kuua watu 50 ambao yeye alisema kwamba alikuwa anaua magaidi. Marekani alipiga Nagasaki na Hiroshima na atomic, na Urusi anapiga Ukraine na nuclear. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewaomba radhi wa Kenya na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla kufuatia mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuandika kwenye mtandao wa Twitter kauli ambazo zililenga kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia, ikiwemo kauli ya kutaka kuiteka Nairobi na kumtaka Kenyatta agombee muhula wa tatu kinyume na katiba. Museveni amesema haikuwa sahihi kwa Muhoozi ambaye alikuwa kamanda wa jeshi la ardhini Uganda kabla ya kuondolewa kwenye nafasi hiyo. Museveni ametolea pia ufafanuzi kuhusu sababu za kumpandisha cheo Muhoozi kutoka kuwa luteni jenerali na kumpa ujenerali, licha ya kauli zake hizo, ambapo amesema licha ya kosa lake hilo, Muhoozi anayo mazuri mengi na mchango mkubwa aliotoa na anaoweza kuendelea kuutoa. Anasema ametumia fomula ya kuoneshwa kutopendezwa na mabaya, huku wakati huo huo akimtia moyo Muhoozi kwa mazuri yake. Samahani sana ndugu zetu wa Kenya na watu wa Uganda ambao mlikasirishwa na kauli za Muhoozi. Mbali na ombi hili la wazi, nimewasilisha pia samahani yangu nyingine ya siri kwa Rais wa Kenya William Ruto. Hali nchini Ukraine. Huko Odessa, makao makuu ya amri ya kiutendaji Ukraine Kusini yaliharibiwa. Usiku, ndege zisizo na rubani za kujilipua zilisababisha uharibifu mkubwa kwenye makao makuu ya amri ya operesheni ya Kusini iliyoko kwenye eneo la Odessa. Shambulio hilo lilifanyika gizani na inavyoonekana ndege 6 zisizo na rubani zilitumika katika operesheni hiyo. Droni moja kati ya 6 ilidunguliwa na mfumo wa kujikinga na ndege muda mfupi kabla ya shambulizi hilo. Hata hivyo, kufuatia pigo kubwa, walisema command center iliharibiwa. Inajulikana kuwa kituo kilichoharibiwa kilitumiwa kwa kudhibiti na ujumuishaji wa askari wa Ukraine katika mwelekeo wa kusini, hasa misafara iliyokuwa ikielekea Kherson, ambapo vikosi vya jeshi la Ukraine vinajaribu kuhamia upande wa kusini magharibi ili kujaribu kufika mji wa Berislav. Inajulikana kuwa drones ziligunduliwa kwa wakati, lakini mfumo wa ulinzi wa anga kutoka UK ulichelewa dakika kadhaa kurusha kombora la kuzizuia. Hata hivyo, licha ya ukweli huu, ni droni moja tu ya kamikaze iliyodunguliwa baada ya mfumo kukaa sawa, wakati drone zingine zilifanikiwa kushambulia. Uharibifu wa makao makuu ya amri ya uendeshaji ya kusini inaweza kufanya mashambulizi ya askari wa Ukraine katika eneo la Kherson na kuharibu sana mwingiliano wa vitengo katika mwelekeo huu, wakati matokeo ya kwanza yanaonekana kuwa tayari Urusi imeanza mashambulizi mapya. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia Dunia. Na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.